Kitanzi ni moja ya njia za uzazi wa mpango ambacho mwanamke huwekwa kupitia ukeni ili kuzuia mimba. Hata hivyo, kitanzi hicho kimekuwa shubiri kwa Penina John baada ya kudai kilipotelea mwilini na kulazimika kutanuliwa mirija ya uzazi ili kitolewe. Akinukuliwa, ndugu Penina John anasema, nilianza kupata ganzi kwenye paja la kulia kushuka hadi mguu. Nilihisi ni hali ya kawaida, lakini kila ninapokaribia kuingia kwenye siku zangu, hali ile ilizidi kunitesa, alisema mwanadada huyo wakati akifanya mahojiano na gazeti la Mwananchi. Alisema aliendelea kupata ganzi hadi alipoamua kwenda hospitali, na baada ya uchunguzi wa madaktari bingwa wa uzazi aliambiwa kitanzi hakipo mahala pake, hivyo anatakiwa atanuliwe mirija ya uzazi ili kitafutwe. Niliambiwa nisubiri hadi nitakapoingia kwenye siku zangu ndipo matibabu yafanyike. Wakati huo kuna kiunzi cha kitanzi ambacho awali nilikuwa nakisikia, lakini nikawa sikisikii tena. Madaktari waliniambia inabidi nitanuliwe mirija ya uzazi, kitanzi kitafutwe kiko wapi. Nilichukua kama saa 2 hadi kumaliza matibabu yake. Mwanzo nilijua ni changamoto ndogo, lakini kutokuwepo kwa kile kiunzi ndipo kulinitisha zaidi. Waliniambia kama kingekuwa kinaonekana ingekuwa rahisi kitanzi kutolewa, hivyo kusababisha isijulikane kitanzi kiko sehemu gani, alisema Penina ambaye alianza kutumia uzazi huo wa mpango baada ya kujifungua mtoto wake wa pili mwenye miaka 6 sasa. Siwema Joakim aliyekuwa akitumia kijiti anasema alazimika kutoa kutokana na kupata damu ya hedhi mara kwa mara bila mpangilio. Ilinitesa hadi nikalazimika kukitoa baada ya mwaka mmoja. Hivi sasa situmii njia yoyote ya uzazi wa mpango zaidi ya kutumia kalenda tu, alisema Siwema. Hao ni baadhi ya wanawake waliopitia changamoto kadhaa katika matumizi ya uzazi wa mpango. Licha ya kuelezwa wanatumia uzazi wa mpango, ni wachache wanaopata madhara madogo madogo, lakini faida ni kubwa. Miongoni mwa maudhi hayo ni matiti kujaa, kusikia kichefuchefu, homoni nyingine kubadilisha mzunguko wa hedhi, na huenda akaona ukeni kunakuwa kukavu, na wakati mwingine hamu ya tendo la ndoa kupotea. Chanzo tajwa, daktari bingwa wa uzazi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro Daniel Nkungu anasema kitanzi kikipotelea kwenye mfuko wa uzazi inategemea kiliwekwaje. Kama mwekaji alikisukumiza kikaingia kwenye nyama, inawezekana kupotelea. Hilo linakuwa tatizo la mwekaji, alisukumiza bila utaalamu na kutoboa kizazi. Badala ya kukaa ndani ya mfuko wa uzazi, kinakaa nje. Hilo huwa mara nyingi ni tatizo la mwekaji, hana utaalamu wa kutosha, alisema daktari huyo. Aliendelea kusema kinapoingia mahali pabaya kitasababisha maumivu kwa mwekwa, ingawa sehemu iliyotobolewa itawekwa kidonda ambacho kikipona kitaacha kovu. Athari zake mara nyingi ni maambukizi kwenye kizazi. Mwenye tatizo hili anatakiwa kuonana na madaktari bingwa waliosema eneo hilo wafanyie uchunguzi. Japo hilo haliwezi kuwa tatizo moja kwa kila mtu. Kitanzi kikiwekwa vizuri hakina matatizo yeyote, alisema Daktari Nkungu. Daktari mwingine wa masuala ya uzazi aliyefahamika kwa jina la Abduli Mkeyenge anasema kitanzi kwa baadhi ya watu walioweka anaweza asione kutokana na sababu mbalimbali. Kuna muda nyama zinazoota katika kutoa kisionekane haraka au kile kizuizi kisipoonekana, hiyo huwa inatokea kwa baadhi ya watu, Anasema daktari huyo bingwa wa masuala ya uzazi wa hospitali ya Dar es Salaam wilayani Temeke. Anasema kitanzi kwa anayewekewa kinaingizwa ukeni na kwenda kukaa karibu na shingo ya kizazi na mfuko wa uzazi.